Mchuano ni mkali kwenye akaunti za YouTube right now. Mchuano kati ya Harmonize pamoja na Zuchu kwenye trending tab za Tanzania umezidi kuwa mkali kuliko kawaida. Mwana HAS_BILLION ni kwamba Zuchu jana aliweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Nyumba Ndogo, lakini siku tatu zilizopita pia Harmonize aliweza kuachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Kazi Iendelee Official Music Video, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuweza pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya kila inapoitwa leo. Najua wana HAS_BILLION ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandaoni watakuwa walikutana na post ambazo Harmonize pia aliweza kuziachia kama sehemu mojawapo pia kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anasapoti kazi nzuri ambazo zimekuwa zikiendelea kufanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Harmonize aliweza kuiachia video ya wimbo ambao unaenda kwa jina la Kazi Endelee Official Music Video, na alipokuwa ameiachia aliweza kutangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba right now hatuna budi kuweza kumsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram alitangaza kwamba kesho, akimaanisha tarehe 12, itakuwa ni siku ya Mama Samia. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, basi najua atakuwa alikutana na post ambazo zilikuwa zinaelezea ni kwa namna gani ambavyo Mama Samia hana budi kuweza kuenziwa. Aliandika hivi: tarehe 12 ya mwezi wa 6 2021 itakuwa ni Mama Samia Day. Nchi nzima italitamka jina hili la mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa furaha, shangwe na vigeregere. Akamtagi Samia underscore Hassan, akamtagi pia, akawatagi Ikulu underscore mawasiliano na akamtagi pia Gerson Msigwa. Then baadaye akawa ameachia wimbo ambao unaenda kwa jina la Tuvushe, akawa amesema I told you is a mama day, Samia underscore Suluhu underscore Hassani day. Another one nitaiachia majira ya saa 4 fulani hivi and I'm proud of my president. Akaachia pia emoji ya Tuvushe. Lakini pia mwana HAS_BILLION baada ya muda mfupi kupita aliweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I told you is a mama day. Another one is out. You can link on YouTube time and then enjoy around saa 1 fulani hivi za usiku I will drop another one. Na hii ilikuwa ni audio ambayo alikuwa ameiachia kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram na ikawa imetoka pia YouTube, na akawa amesisitiza kwamba kuna kazi nyingine ambayo inatoka majira ya saa 1 za usiku, na hiyo kazi ndo hii video ambayo inaenda kwa jina la Kazi Iendelee. Na of course kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram pia Harmonize aliweza kuachia video na akatuandikia ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: jamani ye, taifa lilipata taharuki baada ya kuondokewa na rais wetu wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, lakini Mungu wetu ni mjuaji zaidi na mwenye huruma, akatupatia chuma kingine na mambo yanaenda kama kawaida. Mimi kama kijana Mtanzania mwanachama wa CCM, kwa nini nisionyeshe furaha yangu na kuwa proud na rais wangu? Oya, na wasalimu huko YouTube, itikien kazi iendelee. So ikawa ni moja kati ya message ambayo ilikuwa imetolewa kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Harmonize. Na mara baada ya Harmonize kuweza kushare na sisi, of course nilipata airtime ya kuweza kukutana nayo, nikasema sina budi kuweza kushare na nyie. I guess 100 billion wote walikuwa tayari wameshapata nafasi ya kuweza kukutana na kazi hiyo. Lakini pia mwana HAS_BILLION baadaye mambo yakawa yameweza kutik pia kwa kutumia ukurasa wa YouTube wa Harmonize, akawa ameshare na sisi hiki ambacho nakusomea right now. Video mwana HAS_BILLION kwenye account ya YouTube sasa hivi inafanya vizuri, na of course siku ya jana imeipata nafasi ya kuweza kuingia on trending nafasi ya kwanza. Nakumbuka mara yangu ya mwisho kuitazama ile video ilikuwa ipo nafasi ya 4, lakini mara baada ya kurudi tena nikakuta tayari imeshapata nafasi ya kuingia nafasi ya kwanza na imetimiza siku tatu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu imefanikiwa pia kuwa na watazamaji zaidi ya 557,000 on trending for music, lakini Number 1 on trending kawaida kawaida, na ina likes zaidi ya 18,000, ina dislike 865, ina comment zaidi ya 2100 na ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi on trending. The same day, siku ya jana, Zuchu naye pia akawa ameachia wimbo wake bwana. Wimbo unaenda kwa jina la Nyumba Ndogo, moja kati ya nyimbo ambazo pia zimekuja kitofauti, na ghafla binivu ukawa umeingia on trending nafasi ya 5, na baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda pia ikawa imefanikiwa kuweza kuingia on trending. Sasa hivi ninavyozungumza iko nafasi ya pili. Mchuano ni mzito kidogo hapa. Harmonize nafasi ya kwanza, Zuchu nafasi ya pili. Video ya upande wa Zuchu, of course sio video, ni lyrics, imefanikiwa kuwa na watazamaji 352,000 ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama video hii, na inashika nafasi ya pili on YouTube, wakati nafasi ya sita on trending for the music. Na kwa upande wa Harmonize inashika nafasi ya kwanza on YouTube na nafasi ya tano on trending on music. Unaweza kuona ni kwa namna I mean nafasi ya tatu on trending for the music. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo zinachuana. Na kwa upande wa views, Zuchu ana views wapatao 352,000 ndani ya siku moja. Harmonize ana 557,000 ndani ya siku tatu. Lakini pia kazi zinazidi kuchuana vikali, hatujajua feedback itakuwa vipi, lakini kwa mwana HAS_BILLION ambaye amepata nafasi ya kuweza kutazama video ya Zuchu, amini lyrics ya Zuchu kwa sababu sio video, niambie kwa upande wako wewe hii ngoma unaipa asilimia ngapi? Nyumba Ndogo ikiwa ni moja kati ya nyimbo ambazo pia zimepata fursa ya kuweza kuja hapa on air. Nimeipata pia nafasi ya kuweza kwenda YouTube na kutazama zote hizi mbili. Mchuano umekuwa ni mzito sana. Niambie kwa njia ya comment kwa upande wako wewe unahisi ni wimbo gani ambao utaweza kukaa zaidi on trending kwa muda mrefu? Harmonize atang'ang'ania kukaa on trending nafasi ya kwanza, ama Zuchu itaweza kuinyanyua ngoma ya Harmonize na kuwa nafasi ya kwanza? Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kusogeza kila update ambayo nitakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Uendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update hizi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.